Itakuwa inaanza rasmi tarehe 28 wikendi hii na tarehe 29. Kwa hivi sasa tumepewa takwimu ama tumepewa ripoti ya kwamba timu tofauti sasa hivi zinafanya vile vipimo vya COVID-19, na leo tumeweza kukutana na huyu mkufunzi wa timu ya Sofapaka, mabingwa mwaka 2009, Bwana Baraza, pamoja na Dennis Odhiambo, mchezaji wa KCB. Mechi itakuwa ya kwanza wao Sofapaka dhidi ya KCB, itachezwa kule Wundanyi. Tuwasikie hawa wanazungumzaje kuhusiana na ratiba pamoja na masuala haya ya COVID-19.
Nashukuru federation kwa kupigana na kwa kujaribu chini, kwa vile ni hii exercise ina gharama, na ukiona gharama ambayo inatumika si mchezo. Vilabu peke yake hazingefaulu. Kwa hivyo huo mzigo ambao vilabu kutolewa, kutokuwa na huo mzigo, hiyo ni jambo ambalo kama vilabu tunashukuru. Chini ya uongozi wa federation, sisi tutafuata masharti yote ambayo serikali inaweka ili kila kitu iende vile wanataka. Kama tu vile makocha wengine siku zote ukiingia uwanjani kwenye mashindano yote ni kujaribu kushinda ili uweze kufikia yale malengo ambayo mko nayo kama timu. Na timu yetu tuna malengo pia ya kupigania taji. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho kinatufanya tukiingia weekend ni kujaribu kutafuta ushindi ili tufike mahali tunataka.
Tunarudi kwa uwanja na tunatanga pia government pia na ministry pia kuhakikisha pia tumeweza kurudi, manake hapo ndo sisi hufurahia kucheza league na kuweza compete. Preparation imekuwa different na hizo season zingine kwa sababu ya hii story ya COVID. So imekuwa ni difficult, lakini yeah, nadhani tume catch up vizuri sana na hizo months tumekuwa tukitrain, tunaona yeah, we are ready. Tuko ready juu imeaffect team zote, si only not KCB peke yake. So nadhani tuko ready na tuko excited kuanza. Ni challenge ingine kucheza bila fans kwa sababu football ni game, ni kama entertainment, so fans wakuja uwanja kuna ile motivation wanga wanaekea team, so itabidi tume catch up tu, tume adapt na hiyo situation because ni world mzima ina the same situation. Ni challenge ingine, lakini itabidi tumeingiana nayo.
The veteran yule Bwana Dennis Odhiambo.